Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ninakukaribisha katika siku nyingine ambayo Mungu ametupa neema kukutana hapa kwa ajili ya kujifunza ujumbe huu wenye kichwa kinachosema mambo yatakayosababisha urudi nyuma katika safari ya mafanikio yako. Mimi ni mwalimu wako na mwinjilisti Godfrey Nyange, na kama ni mara yako ya kwanza, nikukaribishe kuweza kusubscribe channel hii, lakini hakikisha wakati una subscribe pale kwenye alama ya kengele unabonyeza ile alama ya kengele ili uweze kupata baadhi ya masomo mbalimbali ambayo huwa tunajifunza mahali hapa. Kwa tunapotuma tu wewe unapata ujumbe kwenye simu yako na inakuwa ni rahisi kufuatilia au unafahamu ya kwamba leo mwalimu amefundisha kitu gani. Naomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwamba katika siku ya leo umetupa neema kukaa mahali hapa na kujifunza neno lako. E Bwana, ninakusihi ukatuhudumie sisi sote kwa njia ya mwalimu wetu ambaye ni Roho Mtakatifu, ukitufundisha sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Kitabu ambacho kitatuongoza katika somo letu hili ni kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 10 hadi ule mstari wa 14. Kutoka 14 10 14. Neno la Mungu linasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie Wamisri? Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji, nikukumbushe kichwa cha somo kinasema mambo yatakayokufanya urudi nyuma katika safari ya mafanikio yako. Jambo la kwanza litakalo kufanya urudi nyuma katika safari ya mafanikio yako ni kuwatazama na kuwaogopa maadui zako. Kuwatazama na kuwaogopa maadui zako. Angalia wana wa Israeli walipofika mahali ambapo mbele kuna bahari na nyuma walipoona Wamisri wanakuja, ambao of course ni maadui zao, kitu ambacho walichokifanya wakaanza kuwatazama, alafu jambo la pili wakawaogopa maadui zao. Walipowaogopa wakashindwa kuendelea mbele na safari yao, na ghafla ndani yao kukaja ama kukaanza kuwa na mawazo yaliyowarudisha nyuma, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wameshatoka Misri, lakini kutokana na maadui zao wana wa Israeli walirudi Misri kimawazo. Kwa nini walirudi Misri? Angalia kitu ambacho wanamwambia Musa. Wanamwambia Musa ya kwamba sisi kwanza tulikwambia tuache tu kule Misri kwa sababu tulikuwa tayari kuwatumikia Wamisri. Je, umetuleta hapa kwa sababu hapana makaburi ili tufe hapa? Angalia kitu wanachokisema ni kitu kigumu sana. Wanaanza kulalamika, wanaanza kurudi nyuma, hawadili tena na safari yao, wanaanza kulalamika. Hakuna kitu hatari katikati ya vita kama kuwatazama maadui zako na kuwaogopa. Hakuna hatari katikati ya wakati mgumu kuanza kunung'unika baada ya kuanza kumwomba Mungu akusaidie kutoka katika wakati mgumu unaopitia. Narudia tena, hakuna kitu kigumu katika maisha ama katika nyakati ngumu kama ukiwa unapita kwenye wakati mgumu na kuacha kumwomba Mungu akusaidie kutoka kwenye wakati mgumu, na badala yake wewe unalalamika kwa nini huo wakati mgumu umekuja katika maisha yako. Wana wa Israeli wanapoona maadui zao wanaogopa, wanawatazama na kuwaogopa, alafu kile kitendo kinawakatisha tamaa, Wanashindwa kuendelea mbele na safari zao. Je, kitu gani unatakiwa ufanye unapoona maadui zako katikati ya vita wanakufuata na wamepanga kukushambulia? Zaburi ya 71, mtunga Zaburi anatufundisha kitu kizuri cha kufanya. Zaburi ile ya 71, mtunga Zaburi anayasema maneno haya ambayo ni maneno ya msingi sana kwako, na ujifunze kitu kwa njia ya mtunga Zaburi. Mtunga Zaburi anasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniopoe. Utegee sikio lako uniokoe. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu nitakapokwenda siku zote. Umeamuru niokolewe, ndiwe genge langu na ngome yangu. Anamwambia Mungu, nimekukimbilia wewe, ninawaona maadui zangu, lakini mimi sijawatazama, nimekukimbilia wewe. Na kwa nini nimekukimbilia wewe? Mimi Mungu nisiaibike. Unaweza kweli ukawa unaona maadui zako, mkimbilie Mungu, mwambie nimekukimbilia Mungu nisiaibike, naomba nisaidie, kweli maadui zangu ni wengi, nisaidie Mungu nitoke mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia kuna mfano wa mtumishi wa Mungu Elisha, ambaye mtumwa wake alipotoka nje aliwaona maadui zao wamewazingira, akarudi ndani akamwambia Elisha kwamba bwana wangu, tumezingirwa na watu wengi wametuzingira. Elisha hakuwa na wasiwasi, anamwambia ya kwamba usiogope, walio upande wetu ni wengi kuliko wale ambao wako upande wa maadui. Ninachozungumza na wewe, inawezekana ukaona maadui zako, usiwaogope, walio upande wako ni wengi. Mungu amekuzingira kwa wingi wa malaika zake. Mungu anakulinda wewe kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo usitazame vita ili kukatisha tamaa. Endelea kusonga mbele, endelea kufanya kile ambacho Mungu amekupatia ukifanya, usirudi nyuma, kwa sababu ulinzi Mungu aliyoachilia kwenye maisha yako ni mkubwa kuliko vile unavyofikiria. Wewe kitu cha kufanya, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, katikati ya hii vita mimi nimekukimbilia wewe, katikati ya haya magumu nimekukimbilia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili litakalo kufanya urudi nyuma katika safari ya mafanikio yako ni hofu juu ya kikwazo kilichokuwa mbele yako. Hofu juu ya kikwazo kilichokuwa mbele yako. Wana wa Israeli waliona bahari. Walipoiona bahari kilikuwa ni kikwazo cha kuwazuia kuvuka kwenda ng'ambo nyingine. Walipoona ile bahari wakawa na hofu, na ukizingatia huku nyuma maadui zao wanakuja, hofu ikaongezeka. Wameona bahari ni kikwazo cha kuwazuia wasiendelee mbele. Wameona bahari ni kizuizi cha kuwafanya wao wasipige hatua nyingine katika maisha yao. Wanawaza kufa, hakuna tumaini tena, kwa sababu mbele kuna kikwazo. Inawezekana wewe unayenitazama mbele yako kuna kikwazo fulani na kikakuzalishia hofu ndani yako. Unapotazama kile kikwazo kuna hofu ambayo inazaliwa na unashindwa kuendelea mbele. Unawaza kufa tu hapo ulipo, unawaza kushindwa hapo ulipo, unawaza kuona ya kwamba hakuna chochote ambacho kinaweza kutokea mbele yako. Lakini natamani majira haya usitazame hofu iliyokuwa mbele yako, mtazame Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, mtazame Mungu mwenye nguvu. Iko kikwazo kilichokaa mbele yako hakitakuzuia wewe kuiona kesho yako, hakitazuia baraka zako, hakitazuia ndoto zako zisiweze kutokea. Hata kama kuna vikwazo vingine aina ya watu waliokaa mbele yako kukuzuia, nataka nikuhakikishie hao watu Mungu atawaondoa na utafika kwenye hatima ya maisha yako. Angalia Yusufu, watu waliibuka mbele yake kumzuia, lakini hawakuzuia kesho ya Yusufu. Hata kama kuna watu wakasimama kama vikwazo kukuzuia usifanikiwe, watashangaa kuyaona mafanikio yao, kwa sababu wewe unaye Mungu aliye hai, anayekulinda, anayekutunza, anayekupigania. Kikwazo hakitakuzuia wewe kuweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wana wa Israeli wanaona kikwazo cha kuwazuia wao, wanaona kufa mbele yao, Musa haoni kufa. Musa anaona kuendelea. Angalia kitu anachowaambia Musa hapa. Pia anatufundisha kuwa majasiri katikati ya nyakati ngumu tunazozipitia. Musa anawaambia wana wa Israeli, kwanza anawaambia neno moja, msiogope. Alafu jambo la pili anawaambia simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakawafanyia hivi leo. Hao wa Misri mnaona leo hamtawaona tena, Mungu atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Mimi sijui wewe pale ulipo katika mchakato wa kuyafikia mafanikio yako unapita kwenye kikwazo cha namna gani? Mbele yako kuna kikwazo cha namna gani?
Sijui pale kazini kuna kikwazo cha namna gani, sijui kwenye hiyo biashara kuna kikwazo cha namna gani, sijui kwenye hiyo huduma kuna kikwazo cha namna gani, lakini Mungu amenipatia ujumbe huu kukutia moyo. Pendwa unayenitazama, usiogope, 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 simama tu, utaona wokovu wa Mungu kwenye maisha yako. Iko kikwazo hakitakuzuia, utavuka mahali hapo na utafanikiwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo linaweza kuwa sababu ya wewe kurudi nyuma ni pito la muda mrefu. Pito la muda mrefu. Mapito huwa yanaletaga nyakati ngumu kwenye maisha ya mwanadamu. Mapito huwa yanaleta majeraha. Mapito huwa yanaleta hali ngumu kwenye maisha ya mwanadamu. Mwanadamu akipita kwenye pito la muda mrefu anaweza akachoka na kukata tamaa. Lakini Mungu leo amenituma mahali hapa kukutia moyo. Inawezekana unapita kwenye pito la muda mrefu, usikate tamaa, usivunjike moyo mahali hapo, simama imara. Na kitu cha kufanya, kimbilia madhabahu ya Mungu aliye hai. Mungu nisaidie. Na pale tu unapoona dalili za wewe kukata tamaa, dalili za wewe kuchoka, nenda kaombe, nenda kaombe. Katika kipindi kwa kigumu cha muda mrefu ambacho kimekupata, nenda kaombe ili Mungu akusaidie. Kwa sababu kuna wengine kwa sababu ya mapito ya muda mrefu wamekata tamaa, wanaona Mungu hawezi tena kufanya kwenye maisha yao. Usikate tamaa, Mungu anaweza kufanya, Mungu anaweza kutenda, Mungu anaweza kukuvusha, Mungu anaweza kukuinua, Mungu anaweza kukutoa mahali hapo kama tu utaikimbilia madhabahu ya Mungu aliye hai na kufanya maombi. Leo hii sijui wewe unapita kwenye kipindi cha namna gani. Inawezekana hilo pito unaolipitia ni la muda mrefu na limekuvunja moyo kabisa, limekukatisha tamaa. Hata hapa napozungumza kuna mtu ninamuona amekata tamaa, amevunjika moyo kwa sababu ya mapito ya muda mrefu, na hilo pito limesababisha uchungu ndani yako, limeleta uchungu ndani yako, na huwezi tena kuendelea mbele kwa sababu ya uchungu uliosababishwa na hilo pito. Majira haya ninamwomba Mungu akusaidie. Ninamwomba Mungu akusaidie pale ulipo. Mungu akusaidie pale ulipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Weka mkono kwenye kifua chako, weka mkono kifuani pako na ungana pamoja nami katika maombi haya kwa dakika chache, na Mungu akufungue na Mungu aachilie nguvu, huo uchungu uondoke na hilo pito la muda mrefu likuachie na uendelee mbele katika safari ya mafanikio yako. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, mtu huyu mtazame, e Bwana, amepita kwenye kipindi cha muda mrefu, mtazame, mtoe katika hilo pito kwa damu ya Yesu Kristo. Mtoe Mungu, hayo mapito yamemrudisha nyuma, ameacha kufanya kazi, ameacha kufanya biashara. Kuna mwingine ameingia kwenye ndoa, lakini ndoa imekuwa na mambo mengi, amepita kwenye kipindi kigumu, anafikiria hata kuiacha hiyo ndoa. Mtie moyo e Bwana, asitoke kwenye hiyo ndoa, maana hapo ndipo ulipomweka na hapo ndipo ambapo umeweka mpango wa kumuinua mtu huyo. E Bwana, msaidie, mtie nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamwombea hata huyu, inawezekana kipindi cha vita alichokuwa anakipitia kimemvunja moyo na kimeondoa matumaini, lakini majira haya Mungu rudisha matumaini ndani yake na muonyeshe ya kwamba katika hiyo vita atashinda. Ni kweli maadui zake watapigana pamoja naye, lakini hawatashinda, hawatashinda, hawatashinda maadui zake, hawatashinda maadui zake kwa damu ya Yesu Kristo na katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naachilia nguvu za Mungu ndani yako ya kushinda kwenye huo wakati. Naachilia nguvu za Mungu ndani yako za kuendelea mbele, usirudi nyuma. Endelea mbele kwenye kazi yako, endelea mbele kwenye biashara yako, na Mungu aliye hai akusaidie na kupigania katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa maombi na maombezi unaweza kuwasiliana nami kwa namba 0655919017. Mungu akubariki. Amen.